Mambo ambayo Florence amesema anaanza nalo ni hili sasa la breakfast meeting, ambapo tutakuwa na theme mbalimbali tukizifanya kila baada ya mwezi mmoja, akituletea watu mbalimbali kwa ajili ya kutuunganisha. Wanawake wa Tanzania kama mnavyojua, na hasa watu ambao pia wako katika American Chamber of Commerce, wageni wanaokuja nchi kwa ajili ya uwekezaji ni wengi mno, lakini hatuwezi kuwatap vizuri kwa sababu hatupati taarifa kwa wakati. Tunafikiri muda umefika kupitia network, pale ambapo utaona kuna wageni wakubwa wa kimkakati wamekuja katika nchi yetu kwa ajili ya masuala ya uwekezaji, basi tutatumia forum ya TAWEN kwa ajili ya kuwatambua na kuwafikia. Hili ndilo ambalo Florence anataka kulifanya katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa sababu wanawake tuna kila sababu ya kujivunia kwamba sasa hivi nchi ya Tanzania inaongozwa na mwanamke. Lakini sisi wanawake ndio walezi wa nyumba zetu. Sisi wanawake ndio maono yote yanatoka kwetu. Sasa nini kinatushinda sisi wanawake? Siku ya leo mimi niwashukuru sana viongozi wenzangu ambao mmejumuika mahali hapa. TAWEN imefunguliwa imepata usajili toka mwezi wa 11 mwaka jana, lakini tumeizindua rasmi mwezi wa 4 tarehe 4 pale Karimjee, ambapo ilizinduliwa na waziri mwenye dhamana Mama Dr. Dorothy Gwajima. Na leo hii ni kikao chetu cha pili, lakini tukasema kwamba tukutane na viongozi wenzetu ambao wana NGO ili tuweze kuwasaidia wanawake kwa ujumla. Kama mlivyoona kwenye utambulisho, watu mbalimbali wako hapa, fani mbalimbali ziko hapa. Kwa hiyo sasa ni wakati wa sisi kwa sisi kuunganisha nguvu na kuweza kunia mamoja, kwa sababu nia na madhumuni, lengo letu ni kuwasaidia wakina mama, vijana, watoto na kuacha dhana zile za zamani, tuwe na dhana mpya. Lakini TAWEN kama mlivyoona mabango yetu yanavyosema kwamba nia na madhumuni ni kuwawezesha wanawake nchini Tanzania kuboresha hali zao za kiuchumi kwa kuibua vipaji mbalimbali. Ukiangalia chini kuna vitu vingi sana, kwa sababu kama viongozi ambao wakati wanajitambulisha wamesema kwamba sasa hivi sio wakati wa kusubiri kwamba nikae nyumbani kwa wanawake ambao tunaenda kuwaongoza sasa, niweze kuomba hela ya chai, ya sukari, ya majani, ya taulo, wakati huo haupo sasa. Lakini wale vijana wetu pia wanaosoma, so wakati mtu ametoka chuo anasubiria ajira. Ndio maana tunaambiwa kwamba wanawake tuzungumzie masuala ya uchumi. Kwa hiyo unamwezeshaje mtoto wa kike? Maswali tutakuwa nayo hapa sisi na tutaondoka nayo. Je, mimi hapa nilipo mpaka nimefikia hapa, niliwezeshwa na nani mpaka nikafikia hapa? Na kama nimewezeshwa, kwa nini nisimwezeshe na mwenzangu? Jana tulienda kumuona mwasisi kule wanawake, lakini alisema kwamba kila kitu kinaanzia ndani ya familia. Lazima uanze ndani ya familia. Na hata sisi tunaenda kuwasaidia wakina mama ambao tunaenda kuwaongoza huko mtaani, lazima tuambie kwamba nyota nzuri unaanzia wapi? Nyumbani. Huwezi kusema kwamba mwanamke na uchumi wakati wewe mwenyewe huna uchumi. Huwezi kwenda kumhubiri mwenzako aokoke wakati wewe mwenyewe hujaokoka. Kwa hiyo lazima useme kile kitu ambacho mtu atajifunza uasilia kutoka kwako, kwamba wanawake tunaweza, mimi nimeweza, nimetoka hapa mpaka nimeenda hapa. Tuache zile zana za kuendeshwa, za kusimamiwa kwamba we unamtegemea mtu akikwambia fanya hivi ndio unachokifanya. Hatujafikia kipindi hicho. Sasa hivi sisi kama viongozi hapa wa NGO lazima tusimame kwa miguu yetu wenyewe na tutafute fursa mbalimbali, ukizingatia sasa hivi tuna rais mwanamke na fursa nyingi za wanawake mnaona zipo nyingi. Si fursa ziko nyingi. Na mama kama mama amefanya mambo mengi nchini Tanzania, na hata hizi NGO zilikuwa zimefifia fifia kama mlivyoona, lakini baada ya kuja kuwa yeye sasa hivi mnaona mambo wanawake yamekuwa ni mengi. Hata yale majukwaa ya wanawake ambao Mama Maria alikuwa anaongea hapa, Dr. Eva Maria, ni mama amesema kwamba tuyaanze tena. Kwa hiyo sisi kama sisi tunatakiwa tukasimame na kuweza kueleza nini maana ya kumwezesha mwanamke kiuchumi. Na kiuchumi kwenyewe sasa tuende kwenye viwanda. Hapo vipi jamani?
Kina mama oye! Kina mama oye! Uchumi wa viwanda oye! Nani kama Mama Samia? Basi nichukue nafasi hii tena kumkaribisha Mama Kisasi.
Kwa hiyo tunazidi kupaa kwa maneno ya siku hizi. Na mfano mzuri tumeuona kwa mama yetu Mama Samia. Kwani tulitegemea tutapata rais mwanamke? Lakini tumemwona amepokea tena katika wakati mgumu na ameweza. Hebu tumpigieni makofi sana. Maana kuna kipindi ukimwangalia wewe ukiwa mwanamke unasisimkwa, wewe unasema Mungu wangu. Lakini yeye amesimama imara na ameweza. Kwa hiyo hapa tunapeana motisha kwamba kumbe tukiwa pamoja tukishikamana tunaweza. Na naamini nguvu nyingi sana anayopata Mama Samia na viongozi wengine wengi kaweka wanawake, na tunaona wanavyoweza, ambayo haijawahi kutokea. Kwa hiyo na sisi kwenye viwanda niwapongeze wale ambao tayari wameshaanza, kama mwenzetu pale ametugaia sasa hivi business card zake, lakini wanaharakati ambao wametuweka na sisi toa katika harakati hizo kwamba tuhamasike, tutoke hapa twende tukafanye yale. Naamini kila mmoja nalo jambo lake kichwani, au ameshalianza au anajipanga kulianza. Hatuwezi sote tukaanza wakati mmoja, kila mtu kaandikiwa kwa wakati wake. Kwa hiyo yule alotangulia anamsaidia anayefuata, na tunaibua wengine nao wanafuata nyayo. Wanawake oye! Kwa hiyo nimpongeze Mama Pinda, lakini na mwenyekiti wa mkoa kwa kuja na wazo zuri sana hili, ni zuri sana. Na mimi nasema sasa tunakata cross, tunavuka, tunakwenda Zanzibar. Karibuni sana. Niseme mwanangu Mole kule ameshafika Zanzibar na nilikuwepo. Wakati ule nilikuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, katuletea mashine zile za watoto hawa wanaita watoto njiti. Kwa hiyo yeye ameshavuka. Tunakaribisha na wengine wavuke waje. Karibuni sana. Anwani zangu nitakuachieni. Muhimu ni mawasiliano. Basi niko hapa kushukuru, lakini tujifunze. Kila siku tunajifunza. Kila siku, hata mkiona umri wetu unakwenda, lakini tumo kujifunza. Kuna jambo ambalo wadogo wanaweza, sio wakubwa, kumbe bado hatukulifikiria. Kwa hiyo tutajifunza pia kutoka kwao. Na kuna mambo mengine sisi wakubwa tumewahi. Kwa hiyo na nyinyi wadogo mtaendelea kujifunza kutoka kwetu. Kwa hiyo ni two way. Wakubwa tutawategemea ninyi wadogo, lakini na ninyi wadogo pia mtatutegemea sisi wakubwa. Kwa ajili ya muda tumkaribishe sasa mama yetu, mama mwenyekiti, Mama Pinda, aje azungumze na sisi.
Lakini kwa namna ya pekee kabisa nimpongeze mkurugenzi mtendaji mbeba maono wa TAWEN kwa kuandaa na kubuni kwa kipekee kabisa jambo hili ambalo limetukutanisha, na mimi naamini kabisa litaleta matokeo chanya kwa viongozi wenye nia moja. Maana tuna nia moja alafu kila mtu yuko kivyake. Lakini leo hii tumekaa hapa tumekutana, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuona kwamba yule anayesema anahusika na mabinti, kumbe kuna mambo ya watoto wa kike, kuna mwingine anahusika na vifaa mwingine. Kwa hiyo ni jambo jema sana. Lakini nimefarijika na mimi kuwa nanyi hapa pamoja na bodi yangu ya TAWEN. Kwa hiyo ndio maana tunaona hapa leo tutumie nafasi hii kujuana, kufahamiana, kutiana moyo, kupeana fursa, maana ukiona mwenzio ana hiki ndio fursa zenyewe hizo, na wewe unaibua la kwako, labda kama unaliboresha, lakini hata kuunga nguvu kwa pamoja. Lakini nia yetu ni moja, kusaidia wanawake na mabinti. Jamani, mimi ni mke wa mwanasiasa, sio mwanasiasa. Basi ni matarajio yangu kwamba utahakikisha unakaa na mtu ambaye humjui. Ili ukirudi uone kwamba nimempata mtu mpya, ili upate mawazo na fursa zingine mpya. Kwa hiyo baada ya hayo yote, niwashukuru tena viongozi kwa kufika.
Na hasa makamu wetu, naibu mwenyekiti wetu kutoka Zanzibar ameingia asubuhi hii. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hayo machache. Nina imani kuwa kukutanishwa huku leo kutakuwa na mafanikio makubwa na hatimaye tufanikishe ajenda zetu kuu za kusukuma gurudumu la maendeleo katika nchi yetu kupitia taasisi zetu, na hasa tukimuunga mkono mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, maana ametupa lungu. Sasa ni juhudi yetu sisi wenyewe namna gani tunalitumia hilo lungu la kushika uchumi. Mama akiwa na uchumi bwana, familia imetulia. Maana kina mama tuna nidhamu ya matumizi, hilo la kwanza. Ukipata hela kabla hujaanza kuitumia kwanza unaangalia vitu vya msingi. Lakini kina mama hata tunapoenda kukopa huwa waoga na madeni. Kwa hiyo utahakikisha unatumia pesa lakini unahakikisha madeni yale unalipa.